Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekamilisha rasmi safu ya mawaziri katika serikali hii ya awamu ya 8. Safu ya mawaziri imekamilika baada ya kuapishwa kwa mawaziri wateule watatu hapo jana, akiwemo Dr. Saada Mkuya ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, Mheshimiwa Omar Saidi ambaye amekabidhiwa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, na Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto.
Mimi Omar Said Shaban naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Nassor Ahmed Mazrui naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda, nitatii na kutetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kwa Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kukamilika kwa safu hii kunaleta taswira ya muonekano wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa viongozi wa wizara mbili kutoka katika chama cha ACT Wazalendo, na vile vile kunaashiria kuwa sasa mapambano ya kuyasaka maendeleo Zanzibar ndiyo yameshika kasi. Katika shughuli hii pia mheshimiwa amemwapisha kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar aliyemteua tarehe 10 Februari mwaka huu.
Mimi Dr. Saada Mkuya Salum na kwa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Alfatah TV imepata fursa ya kuongea na mawaziri walioapishwa na kutaka kujua wamejipangaje na azma zao katika kutekeleza majukumu yao ndani ya serikali awamu ya 8.
Kwanza nashukuru Mungu kwamba nimechaguliwa katika wizara hiyo ambayo ni wizara kubwa na wizara nyeti kama nilivyosema, na nikuhakikishie kama nimejipanga kwenda kufanya kazi ambayo kwamba rais amenituma ili kusaidia katika masuala ya afya, masuala ya wanawake, masuala ya watoto katika kipindi hichi hasa cha hii awamu ya 8 ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mipango ni kuhakikisha Zanzibar inarudi katika asili yake ya kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba viwanda sasa vinakuwepo. Hatuwezi kuzungumzia uchumi wa buluu ambao unazungumzia hasa kufaidika na rasilimali za bahari bila ya kuwa na viwanda vyenye kuchakata rasilimali hizo. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unategemea sana rasilimali za bahari unaenda sambamba na kuanzishwa na kuendelea kwa viwanda nchini.
Tayari nina iga ya kuweza kuisaidia Zanzibar. Mimi naipenda Zanzibar. Yaani najulikana kwamba Saada naipenda Zanzibar. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba namsaidia Mheshimiwa Rais, lakini nitahakikisha kwamba nawasaidia wananchi wa Zanzibar. Sisi taasisi yetu au wizara yetu inashughulikia sana na mambo ya mtambuka, masuala mtambuka, ukimwi, ulemavu, masuala ya mazingira, masuala ya madawa ya kulevya, yote ni majukumu mazito, lakini yote ni majukumu ambayo yote ni issues ambazo moja kwa moja zina, kama tusipozisimamia vizuri, zinakwenda kuharibu uchumi ambao tayari tumeutengeneza na ambao tunatarajia kuutengeneza hapo baadaye.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, shughuli ya kuapishwa kwa mawaziri pamoja na kamishna wa bodi ya mapato Zanzibar ndio imekamilika rasmi hapa katika Ikulu ya Zanzibar, na kama ulivyowaona mawaziri pamoja na kamishna wamejipanga kuhakikisha wanaenda sambamba na kasi ya Dr. Mwinyi ya serikali hii ya awamu ya 8 kuhakikisha wanaleta maendeleo Zanzibar. Kutoka hapa Ikulu Zanzibar, mimi ni Khairat Haji wa Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.